Turudini kwenye tiba za asili. Tiba za asili sio ushirikina, anasema Dr. Riziki Mkali Malela wa Tanzania. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Huwa nafurahishwa sana na mafundisho ya Dr. Riziki Mkali Malela kwa jinsi anavyojishughulisha na tiba za asili. Dr. Riziki anasema kuna ujinga tumejazwa kwamba tiba za asili ni ushirikina na wanaotoa hiyo tiba tunawaita waganga wa kienyeji na kisha kuparamia tiba za kisasa. Matokeo yake tangu tuache dawa za asili na kuparamia dawa za kistaarabu, kila mtu anaumwa. Ndiyo, kila mtu anaumwa. Kama sio presha basi ni meno. Kama sio meno basi miguu na mgongo vinawaka moto. Kama sio kisukari basi kansa. Kama sio ngozi kuwashwa basi mafua yasioisha. Kama sio maumivu ya mwili mzima basi uchovu mwili mzima. Kikubwa kila mtu anaumwa. Kupata ahueni tunatembea na dawa mkononi na energy drink pembeni. Ukitia kimoja wapo mdomoni unapata ahueni. Maumivu ya mwili kupata usingizi mpaka ule dawa. Homa za muda mrefu, usingizi muda wote. Miayo ndiyo usiseme. Bila vidonge hakuna ahueni. Zamani tulisugua meno kwa kutumia mkaa na chumvi. Na meno yaling'aa na tulitafuna hadi miwa migumu na hakuna nyama ngumu iliyokatiza. Tangu kuja kwa dawa za kila aina za meno na magonjwa ya kinywa na meno ndo yanazidi kupamba moto. Ina maana hizo dawa zina sumu. Siku hizi karibu kila mtu ana shida ya meno na hasemi. Utamgundua tu kwenye ulaji. Anakwepa kula vitu vigumu. Utasikia nitafutie nyama laini. Laini umekuwa mtoto. Hata mahindi ya kuchoma mtu anataka teketeke. Ulaji wa miwa umepungua kabisa. Nyama ngumu wanazikwepa. Zamani walikula nyama na kutafuna mifupa yake utadhani mashine ya kuponda mawe kumbe meno imara. Sasa tuna wataalamu wa kung'oa meno, ukizubaa meno yanaisha. Jino likiuma tunaling'oa. Utasikia mie nimeng'oa meno matatu. Hivi kuna lingine linauma naogopa kwenda hospitali maana nikifika dokta ni ganzi shwa limeng'olewa. Sasa kama ukiugua jino wanaling'oa. Huko tunakuelekea sikuna hatari kila kiungo kikiugua kitatolewa. Unaumwa mguu wanaukata. Unaumwa mkono wanaukata. Unaugua kichwa wanakikata, hiyo sio tiba, huo ni uharibifu. Wapo wanaojaribu kuziba meno, shida mengine hayazibiki. Yameliwa utadhani kuna vyuma mdomoni vinasaga meno, kumbe wadudu. Hawa wadudu wanatoka wapi? Wamekuja na dawa za kistaarabu. Wazee wa zamani jino likiuma hawakuling'oa. Walilitibu kwa ndulele. Walizitumia kupigia mswaki. Unaikata unakamulia kwenye mswaki, unaswaki kutwa mara mbili asubuhi na jioni. Ndani ya wiki moja jino limepona. Miswaki ilikuwa ya miti. Kuna miti fulani Kibondo iliitwa michikiri. Unakata hako kamti unasugulia meno. Kana muwasho kwa mbali, ule muwasho ni dawa. Bukoba walikuwa na mti maalum kwa kutengeneza miswaki unaitwa msheyu. Halafu kuna mwingine ulikuwa maalum kwa kung'arisha fizi. Ulikuwa na kaladha fulani na muwasho kwa mbali. Huko ndiko Dr. Riziki Mkali Malela anataka turudi. Tutakuwa salama salimini sana. Tangu kuja kwa dawa za mafua na kikohozi, mafua hayaponi na vikohozi haviishi. Watoto tangu wamezaliwa mpaka wanakuwa ni kunyweshwa dawa za mafua na kikohozi kila siku. Na bado wanakohoa usiku mzima na pua imelowa muda wote. Kuna watoto hadi unaogopa kuwanyanyua kwa jinsi pua zilivoloa kamasi. Hata ukimnyanyua unajikaza tu. Zamani mafua na vikohozi haikuwa issue.
Yakikukaba ulitafuna kitunguu maji usiku, asubuhi ukiamka umepona. Vitunguu havikuwa na makemikali, vilikuwa ni pure organic. Vilistawi kwa mboji. Siku hizi hata vitunguu haviponyi tena, vyote ni GMO. Dr. Riziki Mkali Malela anasema turudi kwenye tiba za asili kwa usalama wetu na usalama wa kizazi chetu. Wenzetu kama Wachina na Wahindi walikataa kudanganyika. Wakaboresha tiba zao za asili na sasa ni kimbilio la watu wengi huko Afrika. Utasikia mepona kwa dawa za Mchina. Siku hizi wanawake kwa wanaume wana vitambi mlegeo. Mikono na miguu haviendani na kiwango cha tumbo. Mikono midogo, miguu miembamba. Tumbo limetuna, viungo vimepishana haswa. Dr. Riziki Mkali Malela anasema kazi ya dawa ni kuponya. Lakini sisi kila tunavyozidi kula dawa ndivyo tunavyozidisha kuumwa. Watoto wadogo wana mvi kibao. Watoto wadogo wana matiti makubwa. Mtu anazaa mtoto mmoja anachoka. Akiongeza wa pili kwisha habari yake. Akiongeza watatu anaonekana kikongwe mwenye umri mdogo. Hata siku za kuishi zinazidi kupungua. Siku hizi binti ukizalia home kuolewa ni bahati nasibu, maana mtoto mmoja tu utadhani una watoto saba. Dr. Riziki Mkali Malela anasema, shida iko kwenye tiba za kisasa tunazotumia kwa kasi kubwa na gharama za juu. Turudini kwenye dawa za asili, hazina madhara yoyote, zile ni dawa lishe. Sikiliza. Kuna siri kubwa yenye nguvu kubwa kwenye mimea na tiba za maradhi ya binadamu. Tiba za mitishamba ni tiba namba moja duniani. Hazina shida kabisa wala madhara. Ni tiba isiyokuwa na masharti ya kishirikina. Tiba asili haina masharti yoyote kama ya mganga kuhitaji kuku mweupe, njiwa, mbuzi, kondoo na kadhalika, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Kuna magonjwa yameshindikana hospitali ila kwa asili yanatibika. Dr. Riziki Mkali Malela anatukumbusha kwamba mchawi ni mtu anayedhuru watu na hajui kutibu watu. Mganga wa kienyeji ni mtu anayejua kutibu. Ukimwona mganga anayewadhuru watu, huyo sio mganga, huyo ni mchawi. Tatizo letu tunapokea kila kitu bila kuhoji siri ya dunia hii. Tuko kama magunia. Tunasubiri wachuuzi watujaze bidhaa bila kujali zinanuka au ni safi. Siku zote magunia husubiri yajazwe bidhaa bila kujali zinanuka au ni safi. Hakuna tiba isiyowezekana kwenye dawa za asili. Afrika tulitibu hadi mifupa kwa siku 7. Tena bila kumgusa mgonjwa. Wazungu wakatuletea teknolojia ya kufungana mihogo. Wanaita POP, unakaa na muhogo miezi ya kutosha na kupoteza muda wa kuchapa kazi. Yani siku hizi ukivunjika unapata ulemavu wa kudumu. Sasa hiyo ni tiba au tiba mbadala? Lakini cha kushangaza tiba zetu ndo tunaziita mbadala. Turudini kwenye dawa za asili. Eti unakuta familia inaumiza kichwa jinsi ya kumaliza tatizo la kikojozi. Na wakati ndevu za muhindi ni kiboko kwa kikojozi. Unazichemsha hizo ndevu za muhindi na kunywa maji yake. Tatizo limekwisha. Ukitaka kujua adha kukojoa kitandani, nenda ukweni. Dr. Riziki anakuambia hakuna mmea ulioumbwa kwa bahati mbaya. Kila mmea uliumbwa kwa sababu maalum. Mungu hakupoteza muda. Wanyama wanaishi vizuri kwa sababu ya miti shamba. Tembo akila mti nenda kale ni dawa. Ili kuimarisha kinga za mwili, wazee wetu walitafuna kitunguu saumu kila asubuhi, na baada ya kutafuna walishushia maziwa fresh. Tiba asili imekuwa mkombozi mkubwa. Gharama zake ziko chini. Ukizungumzia tiba asili kwa watu wengi, picha inayokuja haraka ni kwa watu waishio vijijini au jamii ambazo hazijapiga hatua katika masuala ya matibabu. Lakini ukweli ni kwamba imani hii sio sahihi. Nchini China tiba asili ina mchango mkubwa katika ustawishaji wa afya. Sisi tunakwama wapi?
Dr. Riziki anasema sio tiba tu. Tunatakiwa kurudi kwenye asili katika kila kitu. Hizi dhana kuwa kila kitu kilicho cha asili ndiyo imepelekea tuache kula dona na kupendelea kula sembe. Tuache kula magimbi na viazi vikuu vilivyopikwa kwa kuchemshwa au kuchomwa, na kukimbilia kula chipsi za viazi mviringo zinazotayarishwa kwa kukaangwa kwa mafuta hatarishi. Tumeacha kula vyakula vya mchemsho na kupendelea vya kukaangwa na kutumia chumvi nyingi mezani. Huko ni kujimaliza. Turudi kwenye tiba za asili. Chakula cha asili, nyumba za asili, mavazi ya asili, dawa za asili na hata tabia na mienendo ya asili. Katika tiba za asili mcheki Dr. Riziki Mkali Malela yuko vizuri pande hizi. Anapatikana kwa namba anza na alama kujumlisha 255 766 040 056. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.